Cha polisi katika mazingira yetu ya kijiji cha Mkaliza na kata kwa ujumla, kwa sababu hapa kuna senta ya biashara. Wawekezaji wanapowekeza wanashindwa ni vipi wanavyoweza wakaendeleza biashara zao kwa sababu ya usalama. Usalama unakuwa haupo, na hapa tuko mpakani, na wakati wowote wanaweza wakatuvamia wale wafanyabiashara. Basi hata hivi wahi kutokea katika mazingira haya aliwahi kuvamiwa kijana mmoja alikuwa na biashara zake akapigwa risasi akauawa. Kutokana na hilo, tungeomba serikali ijaribu kuangalia hili, tuletee kituo cha polisi kwa ajili ya usalama zaidi.
Kwa hapa polisi mnategemea kata gani katika wanatokea sehemu gani ili kama tukio linakuja?
Polisi wanatokea tukio linapotokea mpaka wapigiwe simu, wanaokuja kutusaidia ni kituo cha Kabanga tu.
Kabanga.
Kabanga.
Okay. Ongea sasa na viongozi wa juu ili wapate kuelewa kwamba kweli mna shida ya mnahitaji kituo cha polisi.
Ndiyo tunakihitaji. Kama waziri wenye dhamana anaweza akaagiza wizara ikatuletea polisi, tutashukuru sana.
Okay, mimi nikushukuru kwenye sekta hizo. Tukija kwenye upande wa mafanikio sasa kwenye kijiji chako kiujumla, mafanikio gani ambayo mmeyapata na wananchi wako wote?
Mafanikio tuliyoyapata sasa hivi baada ya kishi ulinzi amani, ndicho tulicho nacho sasa hivi ndani ya kijiji ambapo wananchi wanaishi bila tatizo, kwa sababu unakuta wizi haupo, kwa hiyo amani ipo.
Kwenye upande wa kilimo, vipi kwenye upande wa kilimo kwenye kijiji chenu?
Kilimo kijiji chetu wakulima wanalima mazao kama yafuatayo. Kuna zao la maharage, zao la mahindi, zao la migomba, ndizi hizo na kahawa upande wa biashara. Hata parachichi zipo. Lakini changamoto zilizopo ni kuhusu bei. Bei ya mazao yetu yako chini, yani mazao ya wakulima yako chini. Ukiangalia ni tofauti na mazao mengine nchi nzima. Ndio maana wakulima nakuta uchumi unaendelea kushuka, wanakuwa hawana hela. Wanaweza kuwa na mazao lakini hela hawana. Hivyo tungeomba serikali watafutie soko. Kwa mfano ukiangalia, tuchukue zao moja tu, zao la biashara kama kahawa. Zao la kahawa ni zao ambalo mkulima anatumia nguvu nyingi. Sasa ile nguvu anayoitumia wakati wa kupanda, kuvuna mpaka kukausha, anatumia muda mrefu, lakini anavyonunuliwa ile kahawa ananunua na hela ndogo sana, 1300, 1200. Lakini ukiangalia sehemu nyingine kama Bukoba na wapi, wao wanauza kahawa kule Uganda kwa bei iliyo nzuri. Sasa unashinda kuelewa ni kwa nini Uganda wewe na bei nzuri na wanauza kwenye soko la dunia kahawa ya Uganda na kahawa ya Tanzania bei inakuwa ni moja. Sasa kwa nini kahawa ya Tanzania endelee, sisi wakulima tupewe bei ndogo? Na ndio maana wakulima wengi unakuta sasa wanaanza kutokuwa na spidi ya kulima ile zao kwa sababu wanaona kwamba haliwalipi vizuri. Kwa hiyo tungeisihi serikali na yenyewe ikachunguze kwa kina ni kwa nini bei hizi, kama ni tozo isipunguze basi angalau mkulima naye afaidike.
Kuna Ngara Farmers ambayo nakumbuka Mheshimiwa Rais wakati alipokuja aliyotolea maelekezo kwamba kufanyike waangalie uchunguzi pale na vitu vingine. Kahawa zenu huwa zinauziwa pale ama zinauziwa wapi?
Kahawa zetu zinanunuliwa na Ngara Farmers, lakini bei bado iko chini.
Ambayo bei kwa kilo ni wanapimaje? Wananunua kwa uzito gani?
Wao wananunua kwa mzani, kilo moja shilingi 1300. Mwaka jana walinunua kwa bei ile, sijui kwa mwaka huu kama wanaweza kaongeza, lakini tungewaomba nao waongeze wafanane na nchi nyingine, angalau na wakulima nao wawe na shauku ya kulima sana zao hilo.
Ambayo hiyo pesa hiyo bei ni wanachukulia kwa shambani ama mnakuwa mnawapelekea pale?
Hiyo bei inatangazwa, alafu mkulima akishauza kisha kausha kahawa yake, inapangwa siku ya kupeleka kahawa kwenye gulio. Unapokwenda kwenye gulio wananunua, wanapima ile kahawa, hiyo pesa unakuja kulipwa kipindi kingine, sio wakati huo huo kwamba wanakupa by cash hapo hapo, no.
Ungeomba sasa nini kifanyike kwa serikali?
Kitu ambacho ningeomba kwa serikali, kwanza bei nzuri, ili wakulima nao wafaidike na zao lile kwa shughuli wanayoifanya ambayo ni kubwa, ili mwananchi naye awe na shauku sana anapopata bei, ina maana atajitahidi kulima zao lile. Hata wale ambao walikuwa hawana hilo zao wataanza kulilima. Kwa hiyo hilo ndio ningeomba serikali liangalie kwa kina.
Sawa, mimi nikushukuru sana, lakini kwa kumalizia, unaweza kama kuna mambo ambayo ungetamani kuyazungumza pia kuhusiana na wananchi wako ambao unawaongoza, unaweza ukazungumza ndani ya Simamia TV hapa.
Kitu ambacho ningeomba serikali, kitu ambacho ningekomba kwa ajili ya wananchi, kitu cha kwanza ni kuhusu swala la maji, ambalo maji kwa kweli ni uhai, ili mwananchi wa kawaida aweze kupata maji karibu kama sehemu nyingine serikali inavyoelekeza. Serikali iwajibike kwa wananchi wake, ituletee huo mradi. Kuna mradi ambao mheshimiwa mbunge alikuwa ametufadhili kwamba Mkaliza, kijiji cha Mkaliza na kijiji cha Mrugina, kwamba atatuletea mradi wa maji, na ninakumbuka mwaka jana wataalamu walikuja pale kituo cha afya wakaleta mashine zile za kuduri maji na maji yalionekana yapo, lakini tangu kipindi hicho mpaka leo hatujui kinachoendelea. Wamefunika tu, hawajaanza kujenga hata kisima cha kusambaza, maana yale maji yanatakiwa yavutwe kwa mota, lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu. Tungemwomba bunge katika vijiji vyetu hivi viwili vilivyomo ndani ya kata ya Mabawe.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Malizia kwa majina yako.
Jina langu naitwa Filimoni Fidel Ntababaje, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mkaliza, kata ya Mabawe, wilaya ya Ngara.
Sawa, mtazamaji wa Simamia TV, hapo yalikuwa ni mahojiano kati ya mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Mkaliza hapa ambaye amezungumza mambo mengi sana, changamoto, mafanikio vile vile ambayo ameyapata tangu aingie madarakani mwaka 2019, na naamini serikali kupitia mbunge wa jimbo na hata diwani na halmashauri vile vile wakaliangalia vizuri, wakaangalia hiki kijiji namna gani wanaweza kusaidia. Kikubwa zaidi maji amezungumzia ni changamoto kubwa ya huku, lakini kwa kukazia zaidi amezungumza pia kwenye suala la ulinzi, japo ameweka ulinzi shirikishi, wanahitaji kuwepo na kituo cha polisi kwa sababu kata ya Mabawe haina kituo cha polisi, sana sana wakiwa wanategemea kituo cha polisi cha Kabanga. Kama ukiwa na shida mpaka wasipige simu watoke Kabanga mpaka kuja huku, lakini tunaofahamu ambao watu wa karibu wa huku Ngara wanajua kipengele ama umbali wa kutoka Kabanga mpaka kufika hapa kata ya Mabawe ni mbali zaidi. Kwa hiyo serikali yaliangalie haya. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G.